Asubuhi ya leo, lakini lilipofika katika kijiji cha Kitongowe likakutana na gari lililokuwa likitengeneza barabara hiyo likiwa katikati ya barabara hiyo ndogo, na watu wote waliokuwemo humo wakapoteza maisha papo hapo. Na mkuu wa jeshi amesema ajali hiyo imemsikitisha sana kwa kuwa imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa akiendesha gari la kutengeneza barabara.
Basi tuungane na ripota wetu kwa habari kamili.
Ni muda mrefu sana tuko kwenye mahusiano, lakini unaniambia kwamba kazi yako kubwa ni kununua na kuuza madini. Hivyo nitafurahi ukinipeleka ofisini kwako.
Ina maana umeoa mapema sasa ya nini? Kama ulikuwa haina haja ya kupata mtoto mapema, usingeoa mapema. Umeoa mapema kutuletea mtu wa kula tu hapa ndani. Uone nyumba ilivyopoza. Hakuna hata mtoto wa kucheza cheza humu ndani.
Michael, naomba tu kidogo leo. Mwenzako nimezidiwa, eh? Michael, naomba tu kidogo leo. Mwenzako nimezidiwa.
Michael, kwani hutaki tufanye mapenzi? Unanipa kila kitu, unanipa pesa, unanipa kila kitu, unanihudumia. Lakini mi si hapo vitu mimi sivihitaji. Mimi ninachohitaji ni mapenzi tu. Ninachohitaji ni mapenzi yako tu, Michael. Naomba basi leo tufanye kidogo. Mwanzo nimemisi, leo tu naomba. Kidogo tu, Michael. Michael, kidogo.
Hapana Aisha. Hebu nivumilie. Leo mimi siko sawa.
Wewe Michael, kila siku hauko sawa, hauko sawa. Kwani una matatizo gani? Naomba leo Michael, please. Please Michael. Michael, naomba niachie please.
Najiona mwenye bahati kuwane, sio kwamba nimemroga, penzi limefika mbali mshanga, maumivu kilio hakishi, ni majonzi, machozi hayakauki, ni simanzi. Lusifa ni kiota cha dhambi, kumtii kumuabudu ni dhambi. Ona nakosa uhuru.
Aisha, nilikuwa najua atatokea haya, ndio maana nilikuwa nakukwepa. Nimejaribu kutumia kila njia kukwepa, umeniforce Aisha.
Najuta, najuta, najutia.
Pumzika kwa amani Aisha.
Najuta, najuta, najutia maamuzi yangu.
Lakini mpenzi, kila siku unaniambia utanipeleka ofisini kwako, lakini hutaki kunipeleka. Au hutaki nipajue ofisini kwako. Ni muda mrefu sana tuko kwenye mahusiano, lakini unaniambia kwamba kazi yako kubwa ni kununua na kuuza madini. Hivyo nitafurahi ukinipeleka ofisini kwako.
Usijali mpenzi, hilo limeisha. Ndani ya hizi siku chache basi nitakupeleka na upajue pia.
Sawa, asante.
Sawa, umefurahi?
Mno.
Kweli? Sawa, vipi mambo mengine lakini?
Yako poa.
Naona leo umeamka mapema.
Na usafi nishamaliza. Kweli?
Uko faster. Ndio maana nakupenda.
Hata chai yenyewe nishapika, inabidi tu uende ukanywe.
Kweli? Oh, basi sawa.
Hivi mdogo wangu unakwama wapi? Swala la mtoto miaka 4. Unatafuta mtoto na huyu mwanamke wako haupati mtoto. Kinachokushinda nini mdogo wangu? Wasichana wako wengi wanaotafuta watoto. Wasichana wadogo wadogo wako wengi. Wewe unahangaika na huyu mwanamke wako, hana mpango hata kupata mtoto na wewe mdogo wangu. Anaonekana amekuja kula mali zako tu. Hakutaki hata kupata mtoto, anataka atunze maumbile yake. Alivyo mrefu vile hataki kuharibika. Nyonyo ile hataki lishuke. Wewe unasubiria mtoto kwa ule mwanamke. Unadhani utapata mdogo wangu? Umri wako unaenda. Unataka upate watoto. Wenzako uliosoma nao wote sasa hivi wana watoto wawili, watatu. Hivi unadhani unaishi mara mbili? Hakuna maisha mara mbili mdogo wangu. Kadri mwaka unavyoenda na wewe umri wako unazidi kwenda. Ina maana upate mtoto ukiwa babu. Ina maana umeoa mapema sasa ya nini? Kama ulikuwa haina haja ya kupata mtoto mapema, usingeoa mapema. Umeoa mapema kutuletea mtu wa kula tu hapa ndani. Uone nyumba ilivyopoza. Hakuna hata mtoto wa kucheza cheza humu ndani. Unadhani mama yetu anajisikia vizuri? Hata baba yetu angekuwa hai asingejisikia vizuri. Kuona wewe umeoa mwanamke ambaye hana mwelekeo afu na wewe uko tu. Wewe si mwanaume kabisa wewe. Unashindwa kutafuta wanawake ambao wako tayari kupata mtoto. Kwa nini wewe unakaa tu hutaki kukuelewa huyu mwanamke kashakushika akili? Ila inavyoonekana ulikuwa alikotoka ana shida. Maana anaamkia jikoni, ni nyama kila saa, chooni hakauki. Atakachotusaidia hapa ni kutujazia tu choo. Hahitaji mambo ya mtoto mdogo wangu. Baba yetu amefariki. Na wewe ni kijana wa kiume, unatakiwa uendeleze ukoo wetu. Utauendeleza sasa kwa namna gani? Kwa huyu mwanamke ambaye hazai. Huyu mwanamke ambaye amekuja kula tu hapa, anajizungusha tu hapa, hana chochote anachofanya, hana bidii yoyote anayofanya kutaka kupata mtoto. Wewe umekaa unasubiri unasema mdogo wangu atapata mtoto lini? Akati hataki maumbile yake yaharibike mdogo wangu. Sasa mimi ninaona wewe pambana kupata mtoto hata kwa njia nyingine. Ina maana wewe huwezi kuona wanawake wengine mdogo wangu. Unadhani mama anafurahia kutokupata wajukuu?
Dada, hebu vaa uhusika wa Salma. Yaani wewe uwe Salma, alafu Salma awe wewe. Ungefanya maamuzi gani juu ya hilo? How do you save this case? Ungehukumu vipi hii kesi? Hakuna mkulima anayelima pasi na kutegemea mavuno. Kila anayelima hutarajia kuvuna. Hata yeye anahitaji mtoto, tena zaidi yangu. Katika hili naomba tuachie mimi na yeye.
Mama, hivi kwa nini Miki hataki kunioa? Au ni lini atanioa mimi? Maana ni muda mrefu sana tuko kwenye mahusiano. Na hata ukiangalia pia Mungu hapendezwi na hili jambo. Mama, au wewe unihitaji kwenye familia yako? Maana hata wewe mwenyewe hujawahi kuligusia swala la ndoa. Mimi nampenda sana Miki. Natamani hata hanioe hata kesho. Na kuhusu swala la gharama, Miki anaweza kufanya chochote hata kunioa mpaka hata kesho. Lakini naona yuko kimya sana. Nampenda sana mwanao mama.
Mwajabu binti yangu, ulivyoniambia una mazungumzo na mimi, kwanza nimeingia hofu. Nifikiri unaongea nini? Yaani, acha tu nikuondoe wasiwasi kuhusu swala lako wewe la ndoa na Miki. Yaani ndio liko mbioni kabisa. Miki yupo kwenye utaratibu wa kufunga ndoa na wewe. Halafu pia Mwajabu, Miki ni mwanangu wa pekee. Siwezi kufanya jambo hilo tu kimya kimya. Yaani inatakiwa wewe ndoa yako na Miki yaani iwe kubwa kabisa. Sio ni kindoa ndoa tu. Kwa hiyo Mwajabu, ondoa hofu. Wewe utaolewa na Miki na utakuwa mkwe wangu na mama wa wajukuu zangu. Mimi nikuondoe tu hofu. Sawa mwanangu?
Maumivu, kilio hakiishi, ni majonzi, machozi hayakauki, ni simanzi. Lusifa ni kiota cha dhambi, kumtii kumuabudu ni dhambi. Ona nakosa uhuru.
Miki, nimekuita hapa ili uje tuongee. Hivi Miki, utaendelea kumdanganya Mwajabu hadi lini?
Na hukufika kabisa unajua wewe huruhusiwi kuoa. Mimi ninavyomtizama Mwajabu ni binti mzuri sana ambaye amefundwa na akafundika. Anafaa kabisa kuwa mke na mama wa familia na awe mkwe wangu mimi. Lakini Miki, sharti lako wewe huruhusiwi kuoa. Mimi nilikuwa nakushauri muache Mwajabu aende kwa mwanaume ambaye ataweza kumuoa, wafunge ndoa. Na wewe tafuta likurumbembe tu ambalo halijali ndoa wala halijali nini, ili uendelee kuwa nalo kuliko kumficha ficha Mwajabu na kumdanganya. Mimi sipendi. Unajua inaniuma sana. Inaniuma Miki kwa kweli. Kuna mtoto sasa kila siku anasubiri anaolewa lini? Kila siku anasubiri ndoa ndoa. Atatolewa posa lini, ataolewa lini? Kwa nini iwe hivyo?
Mama, Mwajabu ni nusu ya maisha yangu. Ila ni tamaa ya pesa na maisha ndio inanifanya mimi naishi na majuto na mateso kiasi hiki.
Maumivu, kilio hakiishi, ni majonzi, machozi hayakauki, ni simanzi.
Makubwa.
Lusifa ni kiota cha dhambi, kumtii kumuabudu ni dhambi. Ona nakosa uhuru, ila pesa inanipa usasa jili. Natamani kuiona nuru, Lusifa ananirudisha gizani. Oh.
Kwa hiyo ndio hivyo Miki. Kidogo mwenzangu umepiga hatua.
Ni kweli Mdoe, maisha ni kupambana. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa pasina kupambana. Kwa hiyo unapiga hatua nyingine, unafika level nyingine.
Lakini mwenzangu kidogo bwana umepiga hatua. Mimi ndio hivyo maisha yangu ndio hayo ambayo umepita nayo.
Ni kweli, lakini maisha yanabadilika bana.
Miki, hata nipambane vipi, siwezi kufikia hatua ambayo umefikia wewe. Kwa kweli hatua ambayo umepiga wewe ni hatua kubwa sana. Na ukiangalia mimi maisha yangu mpaka nifikie hatua yako, kazi ya ziada sana mpaka nifikie hatua yako wewe. Si watu. Nini?
Kaka, mtu sio mzuri kaka, ana mapembe kaka, ana mapembe kaka, nimemuona.
Wewe si watu. Ana mapembe?
Ndio kaka.
Yule si kaka Miki yule?
Hapana kaka, ana mapembe.
Hebu acha utani bwana, mdogo wangu. Ah. Miki. Huyu ni mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Siwatu. Sijui unamkumbuka?
Ya, namkumbuka. Ila sasa hivi amekuwa sana. Kipindi kile alikuwa mdogo mdogo.
Ni kweli. Ah, labda nilidhani umemsahau maana ni muda sana.
Siwezi msahau mdogo wangu.
Ah, Siwatu. Nenda kacheze mdogo wangu. Sawa?
Kaka, wewe sio mtu mzuri kaka.
Nenda kacheze. Sawa, Siwatu. Ni kaka Miki wewe, nenda kacheze. Sawa? Ah. Miki.
Naam.
Usijali. Si unajua tena watoto. Nakuta labda ameangalia movie yake ya kutisha. Kwa hiyo anakuwa na hofu.
Ni kweli, naona.
Michael, naomba tu kidogo leo. Mwenzako nimezidiwa, eh? Alafu tukishafanya leo nitavumilia mpaka hiyo siku ya harusi.
Hapana mpenzi, nimekwambia niko kwenye harakati za kufunga ndoa na wewe. Hebu vumilia kidogo.
Hapana Michael, mimi nimezidiwa, naomba tu kidogo. Michael, Wewe ni Anisi? Eh?
Maumivu, kilio hakiishi, ni majonzi, machozi hayakauki, ni simanzi. Lusifa ni kiota cha dhambi, kumtii kumuabudu ni dhambi. Ona nakosa uhuru, ila pesa inanipa usajili. Natamani kuiona nuru, Lusifa ananirudisha gizani.